Man of the match ni Manula, mchezaji ambaye ananivutia kwa kweli mimi ni Onyango, lakini pia yule nani mimi sijamkubali kivile huyo Enoki, lakini Simba wakubali waamini kabisa hakuna striker zaidi ya Mugalu bana. Kwenye swala la ubingwa bwana, ujue Yanga msimu huu timu yao iko vizuri. Kwanza kabla ya tathmini napenda niwapongeze Simba kwa kile walichoweza kupata ugenini, kwa sababu haya mashindano ukifanikiwa kushinda nyumbani kwako mechi zote ukapata sare ugenini au hata kama ukapata ushindi, tayari unakuwa na uwezekano kabisa wa kupata nafasi katika zile timu mbili za kuingia robo finali. Kimchezo wale jamaa kwa kweli ni wazuri, na wale jamaa ukiangalia kiuchezaji kama kipindi cha kwanza walikuwa waliwazidi Simba, unaona, kwa sababu wale jamaa wana washambuliaji wazuri, alafu wale washambuliaji wana spidi, unaelewa eh? Na sema kwa kipindi kile cha kwanza Simba walijaribu kucheza sana kwa kuwasoma wale jamaa na kwenda kushambulia kwa kushtukiza, kitu ambacho kiliweza kuwasaidia. Open game ina maana lazima ingewawia vigumu kwa sababu wale wana spidi, wana kasi. Kwa hiyo mimi naamini kile kitendo cha Simba kucheza kwa kuwaheshimu kiliwasaidia kwa kile kipindi cha kwanza, japokuwa walikuwa wameshapoteza kwa goli moja mpaka wanaenda kupumzika. Sasa walivyoingia kipindi cha pili, mimi naamini falsafa ya kocha wa Simba kwangu mimi saa nyingine naona inakuwa na maslahi, kwa sababu kama inakuwa mchezo sio wa mtoano, mnahitaji point. Mnapoingia kipindi cha pili, yani tayari mwalimu anakuwa ameshawasoma wale wapinzani madhaifu yao yako wapi. Kwa yule mwalimu alivyoingia kipindi cha pili, hata ukiangalia Simba walivyoingia kipindi cha pili walibadilika, wakawa wanacheza kwa tahadhari, lakini pia nao walikuwa wanashambulia. Yani kile kwenye mpira wanasema kocha anasema kwa hatuna cha kupoteza, kwa sababu kama kufungwa tumeshafungwa. Ina maana sisi hata tukifungwa, hata kama tutafungwa, ina maana tuta nani, hata kama tutazuia alafu tusiende kushambulia, tayari bado itakuwa inatugharimu, kwa sababu tutakuwa tayari tumeshapoteza pointi tatu. Kwa hiyo alichoamua, akaamua bwana, mimi sasa hivi tunaingia kushambulia, na ndio maana alipoingia kipindi cha pili alimtoa Muiru akamuingiza Bocco ili acheze na washambuliaji wawili. Unaona kitu ambacho baada ya kuingia Bocco, hata yule mtoto yule nani Jimson yule walivyoingia, nafikiri waliongeza kitu fulani pale mbele, na alivyoingia na Morrison. Kwa hiyo sasa mwalimu, ina maana kwa kipindi kile aliamua sasa hivi tunaingia, tunachoenda kutafuta tunatafuta goli, hatuendi kuzuia. Umeona kitu ambacho kiliwasaidia. Na kile kitendo cha kumtoa Onyango sio kwamba labda Onyango alicheza vibaya au vipi. Ina maana ukiangalia katika ile mechi Onyango tayari alikuwa na kadi ya njano. Kwa hiyo mwalimu akaona salama zaidi, na hii mechi imeshakuwa ngumu kwa sababu wale washambuliaji wao wana nguvu, wana spidi. Kwa hiyo anaweza akafanya tu kitu kingine japo ni cha kuisaidia timu, akapewa kadi ya njano ya pili, akaja akaigharimu timu. Kwa hiyo mwalimu alichofanya akaona lile, akamtoa Onyango, akamuingiza Wawa. Wawa naye akaperform vizuri, lakini kwa bahati mbaya naye akaja akaumia, akaingia Kennedy Juma. Kennedy Juma kwa muda wake pia alicheza vizuri, unaona, na nafikiri toka alivyoingia Bocco akaingia Morrison na yule kijana yule, wale jamaa muda mwingi walionekana kuwa kwa sababu wale jamaa kingine kilichowagharimu ni kile kitendo cha kuanza kupoteza muda. Alafu kuna wakati walirudi nyuma wakawa wanazuia. Unaona? Kwa hiyo kile kitendo kiliwapa advantage Simba. Sasa kwa sababu waliingiza nguvu mpya zenye spidi, ina maana kile kitendo kiliwasaidia kuweza kusawazisha goli. Mechi nzima bwana alinifurahisha yule, kwa sababu tusiongelee mapenzi kwa sababu ni Tanzania, lakini katika mchezo ule mimi alinifurahisha sana yule winga aliyokuwa anacheza na Shabalala. Kwa sababu kipindi cha kwanza Shabalala alikuwa hajamjua yule, kwa hiyo alimsumbua sana. Lakini nafikiri mwalimu alivyoona vile kuna assignment ambayo alimpa Shabalala ambayo kama ukiona kipindi cha pili Shabalala hakupanda sana, muda mwingi alikuwa anazuia. Lakini pamoja na hayo yule jamaa alionyesha umahiri wake mkubwa. Kwa hiyo bwana yule jamaa nafikiri alikuwa yani yule ndo alikuwa anatakiwa yani kwanza sio yupo yule, alafu yuko na Manula. Sababu nilikuwa nataka kusahau. Yani sema tu kwa sababu sisi wa Tanzania tumeshamzoea Manula, lakini hata ukiulizia kule wakikwambia atakwambia man of the match ni Manula. Kwa sababu ukiangalia save alizozifanya Manula, kwa sababu hata lile goli linakuja kufungwa ameshafanya save, yani save mbili mpaka ule mpira unaenda kumkuta Sakho Kanuti anachelewa kufanya maamuzi, wanampora mpira wanaenda kufunga. Unaona? Kwa kweli mimi siku ile mimi kwangu mimi binafsi nyota wa mchezo alikuwa Aishi Manula.
Umeona? Ila kwa wachezaji wa ndani ukiondoa goalkeeper, mimi yule jamaa mimi naamini alikuwa katika kiwango bora.
Kwa mabeki wao wamecheza kwa kiwango kikubwa katika mpira wa Tanzania. Unafikiri kitu gani wanapaswa kuzingatia hasa kwenye mechi za kimataifa?
Yaani mimi lawama nzima nitamtupia Sakho nani Kanuti, kwa sababu unajua kwenye mpira nyie mabeki mkishaona mmeshauondoa ule mpira mwenzenu ameupata, ina maana tayari yani akili zenu zinakuwa zinaangalia ule mpira, hamwezi kuangalia adui, kwa sababu watu walijua ule mpira ameshaumiliki na yeye atautoa pale kwenda sehemu nyingine, lakini yule baada ya kufanya vile akawa anataka kupiga chenga, sio kufanya nini. Sasa walivyomnyang'anya mpira ukakuta tayari wale mabeki wamesha lose concentration. Ndio maana ukakuta hata yule aliyopewa pasi alikuwa yuko katika nafasi nzuri peke yake, kwa sababu tayari wale mabeki walivyotoka katikati, kila mmoja sasa alikuwa anajua tuko mpira tunaumiliki sisi. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni kuitoa timu, na unapoitoa timu huwezi ukatoa timu huku unamwangalia opponent wako. Unaona, unaitoa timu, ina maana mnakwenda wa kukuangalia ni huyo opponent wako, sio wa kumwangalia, kwa sababu tayari wewe una mpira. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio mistake ambayo, kwa hiyo ina maana kwa kitendo kile huwezi ukawalaumu wale mabeki, wa kulaumiwa ni Kanoute ndo anaruhusiwa kubeba mzigo wa lawama. Sababu ule mpira kama angekuwa anagombania ile wananyang'anyana hapo sawa. Ina maana wanaponyang'anyana na mabeki wengine sio wanakuwa wako attention, kwa sababu anajua huyu mwenzetu anaweza akazidiwa ikawa, lakini sasa mpira ameshamiliki. Anao kabisa. Alikuwa na uwezo hata kupiga kulia, kushoto, ukatoka hata nje ili mradi tu kuwe salama. Lakini akawa anataka umiliki aweze kutoka nao. Mechi za kimataifa zinataka tahadhari sana, kwa sababu pale unakutana na maprofessional wengine pale wametoka Ivory Coast, sio wametoka nchi gani, unaona? Kwa hiyo ina maana watu wako pale, na kwenye vilabu hivi ndio watu wanajituma kuliko kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo ina maana hii timu hii Gendarmerie kwa kule ni timu ndogo sana. Umeona? Tofa yani huwezi ukafananisha na Simba, huwezi kufananisha na Yanga, ni timu ya tatu, kuna timu mbili kule kubwa. Kwa hiyo ina maana mchezaji anayecheza pale anataka aonekane, auzike. Ina maana leo hii hata ukimwangalia, kwa hiyo mchezaji anajituma mara mbili na anafanya usahihi wa kila jambo. Umeelewa? Ndio maana kama sasa hivi ukiangalia yule mchezaji sio anamuita sio Adebayo sio. Yule mchezaji tayari ukiangalia tayari Tanzania hapa kuna vilabu kama Simba, Yanga unaweza kukuta tayari, kwa sababu vilabu vyetu vya Simba na Yanga vina mtindo ule wa kukuona tu mara moja na kuku na kukunani. Yani uwezo ulioonyesha mara moja wanajua kila siku utakuwa ndio hivyo, kumbe ni tofauti. Mimi ningepata nafasi tu labda ya kuongea na wachezaji au mwalimu, kwa sababu yule Matola mimi ni rafiki yangu mkubwa. Yani kinachotakiwa kwenda kwa sababu Berkane wale kwanza ni ndio mabingwa watetezi. Alafu wale wako vizuri zaidi naamini kuliko timu zote kwenye kundi hili. Umeona? Mimi nilichokuwa na shauri, yani Simba wakienda wacheze kwa tahadhari kubwa. Umeelewa? Wacheze kwa tahadhari kubwa kuanzia kile kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho. Hizi mistake ndogo ndogo wanazofanya zitawagharimu, kwa sababu kama umejaribu kufuatilia Berkane wale wanavyocheza, anavyocheza sasa hivi yule Tuisila sio Tuisila wa Yanga. Yule Tuisila sasa hivi amebadilika, akimbilii pembeni, anakimbilia katikati. Umeona? Kitu ambacho kama Simba watakuwa wanacheza kila saa unawakuta mabeki wanne na maforward wanne au mabeki watatu na maforward watatu. Siku zote katika timu hiyo inakuwa ni matatizo, hasa ukiwakuta watu wenye spidi kama wale Berkane wale. Kwa hiyo Simba kwenye mechi hiyo wanatakiwa wawaheshimu wale, wawaheshimu kwa asilimia zaidi ya 100. Wacheze kwa nidhamu kwa asilimia zaidi ya 100. Umeona? Wasicheze kwa kujiamini, kwa sababu kama watapambana na Berkane wakafanikiwa kupata sare na wao wakienda kule, mimi ninachoshauri wasitafute ushindi. Kama ushindi utatokea basi uje tu kwamba tumejitahidi tumepata, lakini lengo lao waende kwa ajili wacheze kwa ajili ya kuwaheshimu wale. Lazima tukubaliane, ujue unaweza ukawa mkubwa akawa mdogo, lakini akawa amekuzidi. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengine ni watu wazima lakini wenye ana chochote, mwenye hela ni mtoto mdogo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba inaweza ikawa ni kongwe kuliko Berkane, lakini Berkane ikawa na mafanikio kuliko Simba. Kitu ambacho Simba na ukiangalia sasa hivi ubora wa Berkane na invest ya Berkane huwezi ukaifananisha na ya Simba. Kwa hiyo sasa Simba inatakiwa wao waingie wawaheshimu kabisa, waambie hawa kiumri ni wadogo kuliko sisi. Unaona, lakini kwenye wameinvest pakubwa kuliko sisi, ni uwezo mkubwa kuliko sisi, na wanacheza ligi bora Afrika kuliko ligi ya kwetu. Kwenye swala la ubingwa bwana, mimi ninavyoona, kwa sababu ligi ya Tanzania lazima uelewe kitu kimoja. Ligi ya Tanzania ina figisu nyingi sana. Umeona? Lakini tukiacha hata hiyo, ujue Yanga msimu huu timu yao iko vizuri. Tusiwe wanafiki, tusiwe nini. Umeona? Yaani wamejipanga, kwa sababu mimi ukiniambia sasa hivi mimi naweza nikakwambia Yanga ina kikosi kipana.
Umeona? Alafu uzuri wa Yanga wana wachezaji hata wazawa ambao wana uwezo mzuri. Umeelewa eh? Ukiachia tu wale. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakaamua leo wakacheza hawa, kesho wakatoka hawa, kesho kutwa wakacheza hawa. Umeelewa eh? Umenielewa eh? Kwa hiyo ina maana Yanga, yani Yanga mwaka huu wamejiandaa na wamejizatiti kweli kuchukua ubingwa. Na mimi naamini Simba sio kwamba Simba ni mbovu. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Yaani Simba wanapitia katika wakati mgumu. Umeona? Sasa huu wakati mgumu ndo pale ndo panapotakiwa kuwa, yani ni sawa na wewe na familia yako. Unapopitia wakati mgumu inabidi familia yako, mke wako na watoto wakushike mkono. Kwa hiyo sasa hivi Simba yani inachotakiwa mashabiki, wanachama, kila mtu sasa hivi ni wakati wa kuwashika Simba mkono, kwa sababu Simba wamewapa mafanikio kwa muda mrefu, kwa sababu mimi siamini kama ishawahi kutokea timu kuchukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Umeona? Na sasa hivi Simba yani kwa sababu Simba ndio iliyofanya ligi ya Tanzania ingie kwenye ligi bora Afrika. Umeona? Kwa hiyo sasa ina maana Simba wamefanya, yani wameiletea kwanza sifa nchi, wameiletea sifa ligi, umeona? Kwa hiyo wanapotokea uwezi, unajua wanasema hivi kuwa namba moja si kazi, ila kazi kukaa pale kwenye namba moja ndio kazi. Kwa hiyo sio kwamba ni timu mbovu. Kwa hiyo tu mimi ninachoshauri sasa hivi Yanga wako vizuri. Na Yanga sasa hivi siamini kama watahitaji kuteleza. Umeona? Cha muhimu tu Simba ni kuhakikisha na wao mechi zao wanashinda ili mwisho wa siku, kwa sababu wanasema ligi ni marathon. Huwezi kujua mtu atateleza wapi.
Sawa sawa. Ukitazama safu ya ulinzi ya Simba sasa hivi, mchezaji gani anayekuvutia na anakukumbusha nini katika maisha yako ya soka?
Mimi bwana, mchezaji ambaye ananivutia kwa kweli mimi ni Onyango. Onyango mimi ananivutia kwa sababu ya nini? Ukijaribu kuangalia defense ya Simba, Onyango akicheza, yani hata wewe ukicheza na Onyango leo defense itaonekana iko vizuri, kwa sababu Onyango asubiri kutumwa, Onyango anajituma mwenyewe. Ndio maana unaangalia anapokuwepo Onyango kuna mapungufu mengi sana anayaziba pale nyuma. Umeelewa eh? Na kitu kingine sema tu mazoea, lakini mimi namkubali sana Onyango. Lakini pia yule nani mimi sijamkubali kivile. Huyo Enoki. Umeelewa eh? Mimi namkubali sana Kennedy Juma kwa sababu gani? Yule Nonga yule ana mistake nyingi sana ambazo hizo mimi na kwanza ana speed. Umesikia eh? Alafu timing yake ya mipira ya juu sio nzuri. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi alafu anaweza saa nyingine akapata mpira akasahau majukumu yake, kwa sababu kwenye mpira unaambiwa hivi, wewe ni beki, cheza kwenye nafasi yako. Kwa sababu leo hii unavotoka kwenda kushambulia kule, mpira ukinaswa, ukipigwa kule, ukifungwa utalaumiwa wewe. Kwa sababu wewe lile unaloenda kufanya sio jukumu lako. Umeelewa eh? Sasa angalia Onyango anavyocheza kwa nidhamu. Umeona? Sasa mimi beki, yani kwa kweli mimi pale Simba beki yule Onyango mimi namkubali sana. Na Onyango anapokuwa na Kennedy Juma, mimi huwaga naamini kwa asilimia kubwa yani ukuta umekamilika. Mimi bwana, mimi ambaye acheze sasa hivi, mimi nisikudanganya ndugu yangu. Mimi striker ninayemkubali ni Mugalu. Unajua watu wanamhukumu Mugalu, watu wanaenda kuangalia mpira lakini wanaangalia magoli, huyu amekosa, lakini hawaangalii mpira ametoka nao wapi. Kwa mfano sasa hivi nikupe mfano mmoja. Unajua unavyocheza striker, goli lako unalipa mgongo. Unapokea mpira ukiwa unaangalia golini kwako. Sasa Mugalu anapo control ule mpira unamkuta yuko tayari na mabeki wawili. Apambane na wale mabeki, hakikishe ule mpira ameuwini. Akiwini anatoa pasi, si ndio? Ile pasi labda amempa Chama. Chama amempa Kapombe, si anakimbia kule, maana yeye atoke spidi, awai ndani ya sita, hakikishe ule mpira unapopigwa uwe pale. Kwa hiyo anapotoka pale anatumia nguvu. Ku control ule mpira mpaka kuja kumiliki katumia nguvu. Kukimbia katumia nguvu. Na pale anapofika sasa kwenye maamuzi tayari anakuwa amechoka. Kwa hiyo maamuzi yake yanakuwa sio sahihi kwa 100%. Umeona? Tofauti na mtu, na ndio maana unaona Simba akicheza Mugalu pale katikati hata mabeki hawapandi. Umeelewa? Na anasimama kwenye nafasi yake, lakini ukimwangalia anavyocheza Bocco, muangalia anavyocheza Kagere, hawasimami pale katikati. Umeona? Kwa hiyo yani wanazurura zurura tu, wanazurura zurura zurura tu, unaona? Kwa hiyo hata mpira ukipigwa pale katikati unakuta mabeki yani wanacheza wana enjoy kabisa. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinawaletea Simba matatizo. Lakini Simba wakubali, waamini kabisa hakuna striker zaidi ya Mugalu ba.
Mugalu anakukumbusha mchezaji gani katika kikosi cha Simba?
Katika kipindi kile nacheza mimi. Kipindi kile nacheza mimi ananikumbusha yani wa timu yangu au wa timu pinzani.
Yoyote ambayo kwenye kipindi chako.
Kipindi changu bwana. Mimi naona walikuwa wengi kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani, Beni Luoga Musuku. Yule jamaa alikuwa yuko vizuri, wakina Monja Liseki, umeona eh? Yaani watu ambao ulikuwa kweli ukikutana nao una kipindi kile ukikutana na striker wote hao ni wazao wa Tanzania, lakini ukikutana nao yani beki unaenda kulala hoi.
Yani unalala hoi, wakina Idi Moshi wale, unaona? Kwa hiyo yani ni watu ambao ulikuwa unapambana nao, kwanza wana nguvu, wana uwezo, mipira, yani kila sehemu. Kwa hiyo ukienda kulala unalala umechoka mwili mzima, yani totally tired.
Natazama kwa misimu kadhaa sasa, ni sio rahisi kukuta mfungaji wa Kitanzania akiwa kwenye nafasi za juu kwenye ligi ya Tanzania. Sasa hivi tunamuona anajaribu Lusajo, miongoni mwa watu ambao wanafunga kwa sasa. Unafikiri shida iko wapi hasa?
Kwanza shida iliyopo, sisi wa Tanzania tu wazawa hatuna mastriker. Umeelewa? Alafu kitu kingine, wanapokuja mastriker wageni hata vilabu vyao vinakuwa vinawaamini sana kuliko wazawa. Kwa sababu leo hii huwezi ukaniambia kuwa labda, kwa sababu yule Mwilu ni mchezaji mzuri. Naamini mimi Mwilu yule kwangu mimi ni mzuri kuliko hata Kagere. Lakini leo hii kocha wa Simba hamwezi kumweka Kagere nje akamweka Mwilu. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana sisi yani makocha wanashindwa kuwapa kwanza kipaumbele wazawa. Si unaona Lusajo pale alipo, yani anacheza comfortable kabisa na unaona anaonyesha uwezo wake. Umeona? Kwa hiyo ina maana hata wachezaji wazawa kama hawa makocha wanaokuja wangewaamini. Na makocha hawa wanashindwa kuamini kwa sababu ya gani? Kocha unakuta sio yeye amemtaka yule mchezaji, amesajiliwa na alimsajili anamwambia kabisa huyu lazima acheze. Huyu sisi tena anamkandi yule nyumbani, huyu sisi tunamjua huyu hawezi kufanya lolote. Sasa unapomwambia vile kocha mzawa na anajua huyu ndio kiongozi na kila kitu, si inabidi afuate maelekezo yake. Ndio maana unakuta yani wazawa kucheza inakuwa ni shida. Mimi bwana, ushauri wangu mkubwa kwa vijana wa mpira wa Tanzania, kwanza wajitambue. Kwa sababu iko hivi. Hivi wewe unaamini kama wachezaji wote wanaotoka nje ya Tanzania wanaokuja hapa wana uwezo kuliko wachezaji wa Tanzania? Hakuna, umeelewa? Isipokuwa wale wanajitambua. Umeelewa? Mtu anajua kabisa hapa mimi nimekuja nacheza mpira nionyeshe kiwango nisogee. Lakini sasa tatizo wachezaji wa Tanzania wakisha unamuita mchezaji mzuri tu unamtoa timu nyingine anakuja Simba, Yanga au timu nyingine, akishakuwa na uhakika bwana mshahara mimi napata milioni na hela ya usajili anapata, ndio kesho anaenda mazoezini, kesho kutwa aje. Kesho kutwa ukimwambia twende tukimbie raundi mbili, atakimbia moja, akikimbia moja jioni aje. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wa Tanzania wanashindwa kuelewa kuwa mpira wa miguu ni ajira. Kwa hiyo hawa wanaokuja, mimi kwa maoni yangu ningeweza kusema TFF wangeruhusu hata vilabu vile watano wachezaji 15 wa kigeni. Kwa sababu gani? Na sisi tunatamani tuwe tunaona wachezaji wetu wanajituma kupitia wale. Umeona? Kwa sababu watakapokuwa wanafanya vile, wale wataendelea kujitambua. Unaona? Kwa sababu mtu haiwezekani wewe uko kwenye timu eti unaridhika eti mimi hapa nachukua posho, nachukua mshahara. Sasa alafu unakuta mtu anaacha mpira akiwa mdogo kabisa. Umeona? Mimi nikwambie hapa ndugu yangu, mimi nimecheza mpira wa miaka 17. Umeelewa? Sasa hivi kuna kijana anaweza akacheza miaka 17. Eh? Yaani kajitahidi sana miaka 4. Umeelewa? Fikiria mchezaji anatoka Yanga, anatoka Simba, anaenda kwa mkopo timu nyingine, anashindwa kuperform vizuri. Matokeo yake ndo anapotea moja kwa moja. Umeona? Kwa sababu nini? Hawajitambui.